E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni video ambayo inasambaa huko kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha yule mbwa wa Wema Sepetu bwana, ndo hivyo kashapoteza maisha, na hapo Wema Sepetu huko analia kweli kweli, aise, anamlilia mbwa wake. Watu wanasema Wema Sepetu anaumia kweli, yani achana na watu ile kucheka na nini, wanaona kama masiara fulani hivi, lakini hapa watu wanasema kuwa Wema Sepetu bwana hata anaumia kweli, kwa sababu huyu mbwa alimpenda kutoka moyoni.
Maskini jamani wangu. Oh, mama. Maskini jamani wangu. Oh, mama. Maskini jamani wangu. Oh, mama.
Huyu hapa anasema huu msiba umenigusa sana, mimi nimesoma naye huyu Manunu. Okay. Huyu akaja akasema kama hujawahi kuwa na mbwa wako utapita huku ukicheka, lakini dogs are so loyal and lovely. Anasema kama hujawahi kuwa na mbwa wako utapita ukicheka, lakini dogs are so loyal and lovely. Huyu akaja akasema kabisa kipenzi, mie alikufa mbwa wangu nililia kabisa na kila aliyemjua alisikitika. Huyu anasema very, nakumbuka Lui wangu alipotea, nililia mpaka wamama wa mtaani wakawa wananishangaa, hao nalia, alikuwa mswiti mwenyewe. Huyu anasema hawajui. Huyu akaja akasema sijui kama nitaoga leo, sio kwa huu uchungu. Manunu katuweza guys. Huyu anasema kuwa mnaocheka hamfahamu ukubwa wa hili jambo, hamfahamu somo kwenye hili jambo, iko spiritual meaning kubwa sana. Kifo kilikuwa kimnase Wema Sepetu, ila kikamwangukia Manunu. Tafuteni watu wawaeleze. Huyu anasema wewe umenichekesha msibani wewe. Kwa sababu kwamba wewe kwa nini ucheke badala ya kusoma na kuelewa? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kama ana mimba kweli kuna kitu kinaitwa reborn and rebirth. Anasema maybe this is real. Huyu akaja akasema kifo ni kifo, mama Manunu usilete taharuki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mambo mengi sana. Kuna kitu Wema Sepetu amepushwa nacho, watu wa rohoni kuna namna watanielewa. Huyu akaja akasema yani nimekuelewa vizuri sana, kwa sababu kwamba Manunu had to die for that baby to happen yani. Manunu had to die for that baby to happen yani. Huyu akaja akasema kabisa ukuta Manunu ndo alikuwa amevishwa maroon ya kumnyima asipate mtoto. Huyu akaja akasema alikuwa anasumbuliwa na nini kabla ya umauti. Huyu akaja akasema wanasema wengine alikuwa anaumwa, wengine wanasema alikuwa ana push. Huyu akaja akasema kuwa alifanyiwa kwamba wangemfanyia hata operation jamani, kama ilikuwa issue ni uzazi. Huyu anasema maskini anasema kwamba maskini siku hizi nao kwamba maskini watoto wa siku hizi nao wazembe sana, eti chakula cha asili hawali, hata kujifungua inakuwa ni kazi. Huyu anasema Mungu tusaidie, tumefika mbali sana. Huyu akaja akasema huyu demo ana drama, kwa sababu kwamba oh jamani, nasikia marehemu umauti umemkuta kwenye uzazi, alishindwa kupushi. Wengine wanasema umauti ulimkuta kwenye ugonjwa. Tuelewe lipi? Huu msiba umeniumiza sana. Anazikwa lini huyu? Huyu akasema kwamba marehemu kaumwa kitu gani jamani, mpaka kifo. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje maisha haya jamani, ila Manunu kaniuma sana jamani, kalikuwa kacheshi, kakiona tu kakikuona tu kanarukaruka na kanabweka da, apumzike kwa amani. Huyu Akaja akasema kuwa mnaocheka hamfahamu ukubwa wa hili jambo, hamfahamu somo kwenye hili jambo. Liko spiritual. Okay. Anasema liko spiritual zaidi. Anasema kifo kilikuwa kimnase Wema Sepetu ila kikamwangukia Manunu. Tafuteni mtu mzima awaeleze maana yake. Wema Sepetu usilie, shukuru Mungu kakunasua kwenye mauti, akaona bora akiangukia kwa Manunu. Manunu ameokoa maisha yako dada, usilie. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Huyu anasema kwamba au mimi peke yangu ndo sijakuelewa au sipo spiritual zaidi. Huyu akasema kwamba Mungu akutie nguvu Wema wetu kipindi hiki kigumu. Msiba uko wapi jamani? Manunu mpenzi wangu gone too soon. Huyu akasema kwamba utaratibu wa rambirambi jamani. Huyu anasema kuwa poleni sana wafiwa. Huyu anasema kwamba Mungu kamleta mtoto, kamchukua mtoto. Kwa sababu kwamba alivyosema maneno mabaya 29, akasikie uchungu wa kukosa, kwamba akasikie kwamba alivyosema maneno mabaya tarehe 29 akasikia uchungu wa kukosa mbwa. Je, waliokosa watu? Huyu akaja akasema kwamba huyo mbwa ndo alimeza roho ya Wema Sepetu kuzaa. Huyo mbwa ndo alimeza roho ya Wema Sepetu kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba mwisho ulie mimba itoke kisa mbwa. Mwisho ulie mimba itoke kisa mbwa. Huyu akaja akasema kufiwa na mnyama unayempenda, anasema kwamba inauma sana. Huyu anasema pole sana kwake. Anasema ni pavo, anasema itipavo virus inaua sana mbwa kipindi hiki cha mvua, hasa ukichelewesha chanjo. So huyu hapa anasema ni parvo virus. Inaua sana mbwa kipindi hiki cha mvua ukichelewesha chanjo. Huyu akaja akasema kwamba weka namba haraka tukuchangie. Sasa kwamba weka namba, weka namba. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba msiba jamani uko wapi? Huyo ni Saidi Saidi. Huyu anasema kwamba kuna mtu yeye haandiki comment, kazi yake ni kusoma tu kila posti. Habari yako mheshimiwa. Ndio sisi sasa, salama boss. Huyu akaja akasema kwamba inachekesha kama Manunu hatokei kwenye familia yenu. Huyu anasema kwamba wasifu wa marehemu tafadhali. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba aisee, kwa mara ya kwanza nimepata taarifa za msiba. Nikawa nacheka. Huyu anasema kwamba ilikuwa ni lazima mmoja afe ili mwingine aje. Sisi kama taifa hatuwezi kulea mtoto na kimanunu. So huyu hapa anasema eti ilikuwa ni lazima mmoja afe ili mwingine aje. Kwa hiyo Manunu amekufa ili kumpisha huyo mwingine aje, au sio? Anasema eti sisi kama taifa hatuwezi kulea mtoto na kimanunu. Huyu anasema Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi Manunu wetu. Da, anasema alikuwa na roho nzuri, asijui kama nitaweza kula leo.